Karibu Tuzo Online.
Karibu kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika kwenye YouTube channel yetu ya Tuzo Online, chini ya video hii kuna alama nyekundu ya maneno imeandikwa subscribe. Bonyeza hiyo ili uwe mwanafamilia wa Tuzo Online, tukuletea taarifa mbalimbali exclusive punde tu zinapotokea, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata kwa uhakika kabisa. Sasa baada ya mechi ya Simba na Orlando Pirates kumalizika, kulikuwa na utata mkubwa sana juu ya penalti ambayo waliipata klabu ya Simba, wengine wakisema ni penalti, wengine wakisema sio penalti. Kocha wa Orlando Pirates ndiye ambaye alitoa shutuma nzito zaidi na kusababisha taharuki kubwa baada ya kusema Simba waliwafanya wao kama sio binadamu, wakiwafanya kama wanyama. Lakini akaenda mbali zaidi kwamba kwenye mchezo ule Simba haikustahili kushinda hata kidogo, bali wao ndio walistahili kushinda, kwa sababu kabla ya penalti ya Simba ambayo walipewa wao, VAR ilipaswa kuangalia tukio ambalo wao walistahili kupata penalti. Na akaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba tukio la penalti ya Simba haikuwa penalti kwa sababu beki wake ndiye alienda kucheza mpira kabla ya Bernard Morrison. Lakini tamko la CAF kwa upande wao, je, wanazungumza nini kuhusiana na tukio hili ambalo ameliongea kocha huyu wa Orlando Pirates? Na vyombo mbalimbali vya habari tayari vimekwisha ripoti kwamba kuna uwezekano wa VAR kuchunguzwa mechi ya Simba dhidi ya Orlando Pirates ili kuthibitisha kile ambacho alikiongea kocha huyu wa Orlando Pirates, ambapo CAF inapanga kufanya uchunguzi juu ya mchezo wa mkondo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Meneja wa klabu ya Orlando Pirates Mlanda Ncikazi alidai kuwa VAR ilizimwa katika mchezo huo uliochezwa siku ya Jumapili. Sasa wanataka kuthibitisha, je, tuhuma hizi ni za kweli ama za uongo? Lakini aliyekuwa akisimamia VAR siku hiyo ya mchezo, yeye anasema VAR ilikuwa inafanya kazi na wao walithibitisha tukio lile lilikuwa ni penalty halali kabisa kwa upande wa Simba, ndio maana mwamuzi hakuwa na haja ya kwenda kwenye VAR, huku akisema kwamba kwenye mchezo huo walitumia kamera 8 kwa ajili ya kuhakikisha mambo yanaenda sawa kutokana na uwezekano wa kupata vifaa hivyo vya kamera, huku akisema muda mwingine zinafika 24, 30 na kuendelea zikiwa nyingi kweli kweli, lakini kwenye mchezo wa Simba zilitumika kamera 8 pekee. Tuandikie maoni yako juu ya taarifa hii. Kama bado hujasubscribe, nikukumbushe tena kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Tuzo Online.